Lakini kwa heshima na taadhima nimshukuru sana mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wake akiwemo naibu katibu mkuu hapa. Mimi naomba radhi kwa sababu kama kuna mkwaruzano, mkwaruzano ni wa watu wawili, na kama tumekwaruzana tukitaka kurudiana tunaomba msamaha. Mimi niombe msamaha hadharani, niwaombe ndugu zangu wa makao makuu ambao tulikuwa karibu, labda nimewakwaza mahali, lakini niwaombe wanachadema wote popote pale duniani, wakiwemo wanachadema wa Mbeya. Historia ya mkwaruzano ni historia, na historia huwa inaandikwa. Sitaki kuzungumzia leo kwa sababu ninajua kuna kazi maalum leo imetuleta hapa. Mimi nitoe shukrani na kuahidi ahadi za Chadema, majukumu ya Chadema, ikiwa pamoja na kupambania uhuru wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na no reform no election, yote nitaanza kupambania kuanzia dakika hii ya sasa, kuanzia kwenye jukwaa hili leo. Na labda hilo ndilo limenishawishi zaidi kurejea hapa. Nina hasira kwa sababu sasa ninajua CCM haitaki kuleta mabadiliko, hata kinyume na wosia wa baba wa taifa. Baba yangu nadhani Lissu anakumbuka kwa neno moja nimalizie hapa. Lissu, unajua, unafahamu wosia wa Mwalimu Nyerere wa tarehe 16 kama sikosei Agosti mwaka 1990, moja ambayo Mwalimu amewaambia, anasema kwamba chama ambacho hakiwasikilizi watakikimbia. Na mimi nadhani leo tumekuja, moja ni kuwaonyesheni kwamba wana CCM hawawasikilizi wa Tanzania. Kilio cha katiba mpya ni cha toka miaka 30 hadi leo, hawataki kufanya. Wamegeuza nchi kuwa mali yao, wamegeuza mali zetu na kuwaacha Watanzania maskini wanachezea rasilimali za taifa hili.